Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mheshimiwa Padre Elias Masolwa, makamu wetu wa askofu Jimbo Katoliki la Geita, waheshimiwa mapadri wetu wapya, waheshimiwa wazazi wa mapadri wetu wapya, waheshimiwa mapadri wote pamoja na wazazi wa mapadri, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali katika nafasi mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei, jimbo, maparokia pamoja na vyama vyote vya kitume na mashirika na jumuiya, waheshimiwa waamini wote na wageni wetu wote ambao wametufikia, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha ninayoikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa aliyotujalia wana jimbo la Geita na kanisa kwa ujumla, kupata wachungaji hawa wanane. Ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwetu. Mwenyezi Mungu naamini anatupa sasa mtihani wa kuona shukurani yetu katika kuwatumia ndugu zetu hawa, na kweli ikaonyesha nguvu hiyo imeongezeka ndani ya jimbo la Geita. Kumbe ninapomshukuru Mungu naungana nanyi kuendelea kumwomba Mungu mwenyewe atusaidie kuelewa zawadi hii aliyotupatia na matumizi yake. Tuombe sana na kuwaombea mapadri wetu wakatende kile ambacho Mungu amewatuma katika jimbo la Geita. Ninawashukuru nyinyi mapadri kwanza kwa kuchagua jimbo la Geita, la pili kukubali kulelewa ndani ya jimbo la Geita, na hatimaye leo mnaingia katika orodha ya mapadri watumishi wa jimbo la Geita. Asanteni sana kwa ukarimu huo mlioutoa kwa kanisa. Asanteni sana. Nawashukuru familia za ndugu zetu hawa ambao wameendelea kusindikizana na kuongozana nao ili wasiyumbe katika kuitikia wito huo. Nawaombea wazazi ambao wamekwisha tangulia kwa Mwenyezi Mungu. Naamini furaha hii ni yao pia, na Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la amani wale ambao wazazi wetu wamekwisha kutangulia, wa ndugu zetu hawa mapadri wapya. Nikaombea afya na nguvu na usalama wazazi ambao mmetoa zawadi hii. Mwenyezi Mungu awajalie maisha yenye furaha na muendelee kweli kuwa sehemu ya malezi kwa hawa ndugu zetu. Asanteni sana. Ninamshukuru kila mmoja wenu kwa kile alichofanya. Kwanza uwepo wenu na kushuhudia makuu haya Mwenyezi Mungu. Namshukuru kila mmoja wenu. Asanteni sana kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kile mlichofanya, kwa zawadi mlizotoa, kwa sala zenu, kwa kuwasindikiza hawa na mengine yote ambayo mmetenda katika siku ya leo na siku za nyuma, ambazo ni sehemu za kuwafanya hawa wafikie hatua hii. Ndugu zangu, kila mmoja wenu naomba apokee shukurani zangu. Niwashukuru kwa namna ya pekee wageni wetu kutoka Kigali, Rwanda, Padri Benedict na Padri Jean Claude, ambao wamefika kuungana nasi katika maadhimisho haya. May you stand up please. Father Benedict na Father Jean Claude. Lakini kuna familia pia kutoka Rwanda, our visitors from Kigali. May you stand up please. Wako kule. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kuungana nasi na hasa kuja kuwatia moyo ndugu zetu hawa. Kumbe tunaweza tukaona, ndugu zangu, zawadi hii ilivyo kubwa na yenye heshima kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Mshukuru familia ya Padre Revocatus Mahenge ambao kwa kweli ndio wametunganisha na ndugu zetu hawa na hatimaye wamekuja leo kushuhudia haya. Nishukuru kwa namna ya pekee wadau wetu, wageni wetu ambao pia wamekuwa kama ndugu zetu, sijui bado wapo. Bevi and Claire, may I take this opportunity to thank you very much for being among us. If you won't mind, may you stand up please. Hawa ni rafiki zetu kutoka Marekani. Claire huyu binti anatoka Philadelphia, Bevi anatoka Florida, lakini wamekuja katika urafiki wetu. Bevi ni mdau wetu wa siku nyingi, tunashirikiana naye katika miradi ya maji, na kupitia kwake tumefanikiwa tayari kuchimba visima 9 katika maeneo ya parokia yetu. Yeye akishughulika kuandaa uandaaji wa upatikanaji wa fedha, lakini vile vile anakuja tunashirikiana naye. Claire huyu ni professional nurse ambaye amekuja kwa mara ya kwanza, anataka kufanya uzoefu wake, na alikuwa Sengerema hospitali juzi kuangalia tunavyofanya. Yeye ndio amemaliza mafunzo yake ya nesi mbobezi kule Marekani, lakini tunaongea naye kuona jinsi ambavyo zakaingia kwetu. We thank you very much for your presence, for your cooperation and partnership, especially in our water projects. Huyu Bevi, huyu mtu mzima, yeye tunamuita Mama Maji, ndio jina alilochagua, na mimi ananiita Askofu Maji, na yuko Padri Maji. Padri Maji yuko wapi? Yule ni Padri Maji. Na kwa ukarimu wake sasa amefungua ni kama kampuni maalum au bia maalum kule Marekani ambao umesajiliwa, na ameuita jina hilo hilo Mama Maji Water Projects, ambao utafanya sasa shughuli hizo za kuhamasisha upatikanaji wa maji. Na juzi ameongoza hapa semina ya parokia zetu zote kuhusiana na maji, akiungana na wadau wa serikali kutoka halmashauri yetu ya mji wa Geita, kutoka bonde la Ziwa Victoria na wengine ambao waliweza kuja kuungana naye. Thank you very much for the seminar, for your partnership. May we continue. May God bless you. Thank you very much. And you are welcome. Niwashukuru mapadri, mashemasi na waamini waliotoka majimbo mbalimbali kuja kuungana nasi. Asanteni sana. Niwashukuru viongozi wa dini mbalimbali, viongozi wenzetu ambao mmeungana nasi katika maadhimisho haya. Tunaamini baraka na sala zenu zimeungana nasi na mtaendelea kutuombea, na kwa namna ya pekee kuwaombea hawa mapadri wetu wapya. Mbali na hao niliowataja, nishukuru kama walivyonitangulia parokia hii ya Bikira Maria wa Fatima Malkia wa Amani, kanisa kuu, kwa maandalizi mliofanya. Asanteni sana sana, maandalizi yote kwangu kwa namna ya pekee, pamoja na chakula. Mimi ni jirani, najua mngenipa tu chakula eti. Maandalizi ya ibada, ibada nzuri, wanakwaya asanteni kwa kuimba vizuri na kupendeza. Mimi nasema mmevaa vizuri na sura nzuri. Mimi sisemi kama George. Hongereni sana, muendelee kujitoa, pamoja na kwamba huko msalabani mnapigwa figisu, mnapewa namba ya mwisho, lakini nadhani cha moto wamekiona. Na hongereni kwa kushiriki msalabani. Asanteni sana. Utoto Mtakatifu, WAWATA Chipukizi, Waka Chipukizi na wengine watoto, hasa watoto wote, asanteni sana. Namshukuru Mungu. Nishukuru parokia ambazo zimeshirikiana na kanisa kuu. Kama alivyosema Baba George, tunao utaratibu wetu, mmoja anapokuwa na tukio bado parokia zote ziingie. Asanteni kwa kuonyesha moyo huo wa ushirikiano na hasa kwa kututia moyo sisi wachungaji. Washukuru walimu na walezi ambao wamelea hawa. Baadhi yao nadhani wamekuja kama sio mmoja ambao wamewalea hawa, labda tusimame. Karibu sana baba kutoka kule Mwenda Kulima.
Lakini vile vile dokta wetu Magobe, nadhani nimepita mikononi mwake wale wantunga mwe na cha moto mnakijua. Basi ndugu zangu, ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Mungu daima anatupenda na anatuonyesha haya kupitia matukio kama haya. Ninawashukuru kwa zawadi ambayo mmewapatia mapadri zaidi ya milioni 93 pamoja na vyombo vya usafiri vyenye thamani kubwa. Mapadri, ni waombe mheshimu sadaka za watu, mtumie vizuri, na hasa vyombo hivi vya usafiri. Mnaweza mkaona jinsi wanavyosumbuka. Wewe ni hayo unaona mpaka wanasema bado wanajipanga panga. Nadhani wewe watakuletea helikopta kabisa kule Ludete, lakini basi bado unalo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tutumie vizuri zawadi zote hizi, fedha, mali. Ni wazi kwamba fedha hizi ni za kwenu na mtagawiwa nadhani kwa uwiano ulio sawa, na mtaendelea kupata. Na hivi punde mmesoma kiapo cha mali. Mara nyingine wengine mnakuwa na wasiwasi. Fedha ni za kwenu, lakini muwe na nidhamu katika kuzitumia ili ziweze kuwasaidia. Muishi kwa amani na furaha. Na kama mkiona zimezidi, mnazikabidhi ofisini pale, kuna wengine wanaohitaji tutawapatia. Kiapo cha mali lengo lake ni kumtunza padri. Kumtunza padri, na mlielewe hilo. Yeye ni mali ya kanisa na vyote alivyo navyo, na hata wazazi wangu muelewe hilo. Akiwa na uwezo atakugawia, lakini tuache kuwatwika mapadri mizigo mizito, mizigo mizito. Mara nyingine basi hapa utumishi wa ubiria na unyenyekevu na ukarimu. Sasa ukimzongazonga atakupa, atafanyaje? Ana wajibu huo, lakini hebu tuwape nafasi vile vile, ili kuepuka kuingia katika mara nyingine shughuli ambazo hazistahili. Na hii wemo vile vile maparokiani tutakakowapeleka. Msije mkaona sasa wamekuja na utajiri. Ni wajibu wa parokia kuwatunza mapadri, kuwatunza ili ikiwezekana hiki kiasi kidogo alichonacho kiweze mara nyingine hata kumfaa kwa wakati ujao. Watazeeka siku moja hawa, hawatakuwa na parokia, lakini kama ameweka akiba nzuri mahali fulani, anaweza kuwa amezalisha fedha ikamsaidia katika umri wake wa uzee. Mapadri wetu tunaoingiza katika NSSF kujaribu kuangalia wakati ujao wa maisha yao uzeeni. Sasa kama tunaweka sisi kama jimbo na yeye akawa na nguvu ya kuwekeza mahali pengine, si atakuwa na wakati ujao wa utulivu, na anakuwa na utulivu hata kwenye utume. Kwa hiyo mwelewe utunzaji wa mali, mzitumie, sio mkaenda kuishi kwa dhiki, lakini zitumike kwa mazingira yenye tija. La pili, mwelewe nyinyi ni mapadri, mtatunzwa na kanisa na waamini. Epukeni kujiingiza katika shughuli ambazo hazituhusu. Kwa mfano, sisi si wafanyabiashara na haturuhusiwi kufanya biashara, ili mlielewe. Haturuhusiwi kufanya biashara. Unaweza ukafungua biashara na kuisimamia katika taasisi unayoiongoza, na usimamizi wako unakwisha pale unapoondoka taasisi hiyo. Ndio maana mnasema vyote vitakavyofunguliwa katika taasisi unayoiongoza ni mali ya taasisi ile, liwe jimbo kwangu mimi, iwe parokia kwenu ninyi, na hata taasisi zingine ambazo pengine leo tutawatuma kwenda kusimamia. Lindeni mali ile, ni ya kanisa, ni ya watu hawa. Sasa unakuta padri huko una parokia, paroko, unafungua M-Pesa kwa jina lako, Halotel Pesa kwa jina lako na la baba yako mbele, na jina hata neno padri umefuta, Flaviani Kassala M-Pesa, alafu unakusanyia sadaka. Hivi sadaka inafika kanisani kweli?
Ninayo malalamiko mapadri, si wote, wengi mnafanya vizuri. Tujiepushe na kishawishi hicho. Kufungua akaunti binafsi na kukusanyia humo fedha za kanisa za parokia, hapana. Kama zawadi zako weka huko, lakini zile za parokia fungueni akaunti za maparokia. Nendeni huko kote, fanyeni M-Pesa, fungua, hata mkiweza kufungua benki, lakini isome jina la parokia. Na unamaliza kusimamia pale utakapoambiwa hupo tena katika parokia ile, unamkabidhi anayekuja. Na ndio maana halmashauri walei, vitu hivi muwe wasimamizi wa kwanza. Mnapotaka kufungua akaunti mnaniletea kawaida, mna saini mimi kuidhinisha nyie mfungue akaunti, lakini baadaye mnakwenda huko mnageuza. Halmashauri ya walei msimamie mali ya kanisa, hili nawaambia kweli. Kwa hiyo hilo ni la muhimu, niwaeleze mnapoanza. Fedha hizi ni nyingi, nisiwaambie uongo, ni nyingi kwenu nyie kama mapadri, lakini zisiwatie kishawishi sasa kuanza kuzidunduliza na kuzinenepesha kwa njia isiyo halali. Nimeona niliseme hilo na kuwalinda dhidi ya wale ambao George leo hujawaambia. Umetaja zawadi huwa kawaida unasema msianze kesho kuwaomba ada ya shule, muache waishi kwa amani. Basi nadhani ndugu zangu, katika yaliyo ya lazima zaidi kwa leo ni hayo, lakini kubwa ambalo mchukue mwende nalo, mengine yanachombeza tu, ni shukurani kwa Mungu kwamba katika kupokea zawadi hii kubwa aliyotupatia. Asante sana kwa Mungu na asanteni kwenu. Yanayofuata sasa ni ya kwetu ya kijimbo. La kwanza ni mshukuru Padri Maximilian Mtanda kwa kuwapitisha hawa katika tafakari ya mwisho ya kiroho. Kwa kweli kawaida tafakari ya mwisho huwa ni siku 5, ndio mafungo anaita canonical retreat, lakini unaona Max amewapiga siku 7, nadhani mmeshiba vya kutosha. Asante sana Father Max, na basi Mungu akujalie nguvu tena kwa wakati ujao. Asante sana. Pamoja na hilo, jimbo linawazawadia ninyi mapadri wapya vifaa kwa ajili ya shughuli yenu ya upadri. Kila padri atapata zawadi ya kalisi moja na patena mpya. Naomba mvitunze na mvitumie kwa matumizi. Vimeshabarikiwa tayari, nibariki jana na hivi kumbe viko tayari kwa matumizi kuanzia leo. Ukiacha upadri unanirudishia, na utakapofariki jimbo litaichukua kuirudisha pale panapotakiwa. Usiuze wala usigawe. Asanteni, mnaweza kuketi. Tunawashukuru na kuwapongeza Father Felix Magobe na Father Christopher Magesa kwa kutimiza miaka 25 ya upadri mwaka huu. Jumapili iliyopita tumeadhimisha kama jimbo hapa hapa, na sasa watapita kwa ajili ya misa za shukurani katika vituo vilivyoandaliwa. Hongereni sana mapadri. Tunawaombea Padri Nicodemus Duba na Padri Thomas Bilingi kwa kutimiza miaka 49 ya upadri, na sasa wameanza safari ya mwaka mmoja kuingia mwaka wa 50. Kwa hiyo tumeshazindua maadhimisho yao, tuwaweke katika sala ili mwaka ule wa 50 wanapomshukuru Mungu Wajalie tena nguvu, afya na wito uendelee. Hongereni mababa, na tunaweka katika sala. Pamoja na hilo, tunatangaza kuanzishwa kwa parokia teule mpya moja na vituo vya kichungaji kwa lengo la kuwa parokia hapo baadaye viwili. Ninayo furaha kutangaza kilichokuwa kituo cha Kilima Hewa kule Katoro kuwa sasa ni parokia teule kuanzia leo. Parokia teule iko chini ya usimamizi wa watakatifu Yoakimu na Ana, wazazi wa Mama Bikira Maria. Hongereni sana. Ninafurahi kuwatangazia kuanzishwa kwa kituo cha kichungaji kitakachokuwa na padri mchungaji eneo la Nyarwanzaja. Hii itakatwa kutoka parokia ya Nyarugusu na kuchukua baadhi ya maeneo ya parokia ya Bukoli. Itakuwa chini ya Mtakatifu Yohane wa 23 Papa. Ninafurahi kuwatangazia vile vile kuanzishwa kwa kituo kipya cha Mtakatifu Barnaba kule Israeli Katoro. Kituo hiki kitachukuliwa kutoka katika parokia ya Katoro na kitakuwa chini ya msimamizi Mtakatifu Barnaba kama ambavyo eneo limekuwa likijulikana tangu mwanzo. Kituo hiki kitaendelea kuwa chini ya usimamizi wa kichungaji wa parokia ya Katoro. Naomba Chancellor tusomee mipaka ya Nyarwanzaja na mipaka ya Barnaba, maeneo ambayo yatahusika. Karibu ngapi? Ambayo inasema mnaruhusiwa kupinga. Msidhani askofu apingwe. Wewe andika tu, sema hapana, usianzishe parokia, tutakusikiliza. Siku 10 zikipita, basi ujue tayari. Namwomba paroko wa parokia ya Katoro Yosefu Mfanyakazi afike kupokea dikri yake kwa ajili ya kituo cha Barnaba Mtume. Huyu anazaa kweli. Hii ni parokia ya ngapi? Ya tano eh? Tangu awe paroko, yeye amezalisha parokia tano. Ni mkarimu kweli. Ya sita. Ya sita. Yeye anawakata huku, baba njoo ukate na huku. Wengine ukisema nakata wanaugua. Asante sana baba. Parokia ya sita. Na bado anaendelea kuwa na eneo lile anasimamia. Lakini tunaweza tukaona ukubwa wa eneo alilokuwa analisimamia vile vile. Kwa hiyo uundaji huu ni pamoja na kupunguza vile vile na kuongeza tija katika huduma za kipadri. Hawa Nyarwanzaja nitawapa baadaye na Kilima Hewa baadaye. Linalofuata, tumekuwa na parokia teule. Parokia ya Mtakatifu Yuda Tadei, parokia ya Maria Goretti, parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Rwamgasa, parokia ya Yesu Kristo Mchungaji Mwema Butundwe, na parokia ya Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu kule Mwabasabi.
Parokia hizi tunazitangaza kupandishwa hadhi na kuwa sasa parokia kamili. Hizo nilizotaja. Moja tayari tumekwisha ipandisha, Yuda Tadei, tarehe 27 mwezi Juni, katika ziara ya kiaskofu tulitangaza kuwa parokia kamili. Hizi zingine nne ni kuanzia leo, msijiite tena parokia teule, mkabadili na mihuri. Lakini kupandishwa hadhi kunawapandisha vile vile hadhi ya ushiriki wenu katika majukumu ya kijimbo. Kwa hiyo Father Singu, ukafanye kikokotoo, wamekuwa hawa wameota meno, aanze kula bisi. Kwa hiyo na yenyewe mpigie vigeregere basi. Kwa hiyo mtapanda vile vile hadhi katika utendaji wa kijimbo. Hati zimekwisha andaliwa na kama ilivyo bado tamko lile letu la mwisho lipo. Hii nakala ya hati liko, tamko hili liko wazi kwa pingamizi katika muda usiosailiwa ambao si zaidi ya siku 10 tangu kutolewa kwa taarifa hii halali kwa mujibu wa sheria kanuni ya 57 paragrafu ya 2. Kwa hiyo muwe huru, hata maparoko msiogope. Kaeni vikao halali, andikeni muhtasari kama mnaona tuwaache kuwa parokia teule, lakini sisi tumeona mmekomaa. Paroko parokia ya Maria Goretti, paroko wa parokia ya Butundwe, paroko parokia ya Rwamgasa, paroko parokia hii tasubiri ya Mwabasabi. Rwamgasa, wewe mzee leo. Hongera sana. Utakuja kula nini? Rwamgasa, hongera. Butundwe kwa lakini umepanda. Paroko wa Butundwe anaumwa. Wa Butundwe anasema hajisikii vizuri, basi atafikishiwa na ofisi. Wana Butundwe mpo? Hawameugua paroko na nyie mkaugua? Au tayari mmeanza kupinga? Na pingamizi liko wazi. Basi hayo ndio yanahusu maeneo yetu ya utendaji. Niwape taarifa kuhusiana na kuondoka kwa mapadri jimboni kwenda masomoni. Ninafurahi kuwajulisha kwamba tunapeleka mapadri 6 kwa ajili ya masomo ya juu. Padri Silas Haki amekwisha ondoka, amekwenda nchini Hispania kwa ajili ya masomo ya juu. Huyu alikuwa ni paroko wa kule Nyarubele. Padri Godfrey Majwala yeye amefika nchini Hispania juzi kwa ajili ya masomo ya juu. Padri Kusekwa Albert yeye pia tumemuondoa kule parokia ya Mwabasabi na tumempeleka masomoni nchini Hispania. Padri Manyasa, jina kwanza na Michael, yuko tayari nchini Hispania kwa masomo ya juu. Tunategemea muda wowote Padri Hilary Faraja, paroko wa Mwangika, ataondoka kwenda nchini Hispania kwa ajili ya masomo ya juu. Padri Kusekwa tumesema alikuwa paroko hapo Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Mwabasabi. Majwala alikuwa ni paroko msaidizi kule Kome na anasimamia vile vile kituo cha malezi. Wa sita ni Padri Salvatore Magangila ambaye pia amekwisha ondoka jimboni, yuko Dar es Salaam. Huyu yeye ni mwanasheria, lakini anakwenda sasa kuendelea na mitihani yake kwa ajili ya uwakili. Tumempeleka law school. Kwa hiyo mapadri 6 wanaondoka jimboni kwa ajili ya masomo. Tuwaombee, Mwenyezi Mungu awajalie wajiandae vema na kurudi kuja kutumikia jimbo letu.
Napopeleka mapadri masomoni ni maamuzi magumu, hasa kichungaji. Tunajua maeneo haya yamebaki wazi. Leo tumepata 6, 8, 6 wameondoka. Sasa hesabu inaendaje hapa? Tumepata wangapi? Wawili tu, na mambo bado yanaendelea. Lazima wasome. Kwa hiyo ni taarifa. Usipoona mapadri watakaa kati ya miaka 3 na 4, alafu inategemea wengine wanaweza wakaendelea na masomo ya juu zaidi kama Mungu akipenda. Lakini tumewapeleka kwanza kwa shahada ya pili. Kutokana na mabadiliko hayo, kutakuwa na mabadiliko ya vituo vya kazi. Ndugu zangu mapadri, tulielewe hilo. Ya kwanza, tutamhamisha paroko wa parokia ya Mtakatifu Benedikto Ngoma, Padri Warioba Albert, kutoka Ngoma kwenda parokia ya Mwangika kama paroko. Naomba nikikutaja tu nakuja unapokea na barua yako ya uhamisho kuanzia leo. Huyu amefanya kazi kubwa, amejenga kanisa kubwa pale Ngoma, kubwa zuri, ila yako ya kumalizia, si ndio? Na vile vile muundo wa parokia sasa umekwenda vizuri. Nakushukuru ulioyafanya huko tukayaone na Mwangika. Asante sana baba. Padri Bona Max Francis Muganyizi, huyu mwezi mmoja uliopita baada ya Padri Kusekwa nilimpa barua ya uhamisho kwenda kwa paroko Mwabasabi. Sijui kama hata mwezi umeisha. Lakini baba, tunakuomba uhame tena, ndio upadre wenyewe. Padri Bona Max Muganyizi, tunakuteua kuwa paroko wa parokia ya Ngoma kuanzia leo. Kwa hiyo ule uhamisho wa Mwabasabi tunashukuru kwa huduma uliotoa, asante sana. Na anaendelea kuwa mkurugenzi wa katekesi jimbo. Tunamhamisha Padri Benedict Chagula kutoka parokia ya Buriaheke kwenda seminarini Sengerema kwa kazi atakayopangiwa kuanzia leo. Wakati huo huo tunamteua Padri Renatus Idili kama paroko wa kituo cha Nyarwanzaja cha Mtakatifu Yohane wa 23 ili akiunde katika kupeleka kwenye hadhi ya parokia, na yeye atahama kutoka parokia Nyarugusu, na ni rahisi kwa sababu ndio waliokata, basi watakaa pale na paroko wapitie ile mipaka, lakini kwa muda ataendelea kuishi Nyarugusu tunapomalizia nyumba ya mapadri Nyarwanzaja, ila kiutume atakuwa Nyarwanzaja. Tunamhamisha Padri Charles Kato kutoka parokia ya Mtakatifu Jema Galgani kwenda kuwa paroko wa parokia Mtakatifu Terezia Mwabasabi kuanzia leo. Tunamhamisha Padri Daudi Majala kutoka kuwa paroko msaidizi wa Fatima kwenda kuwa paroko wa Mtakatifu Gema Gargani Bomba Mbili kuanzia leo anakuwa paroko. Tunamhamisha Padri Richard Zenda kutoka parokia ya Ludete kwenda kuwa paroko msaidizi parokia ya Nyankumbu kuanzia leo. Obasabi dikri yako pia. Tunamhamisha Padri Chesko Mnenuka kutoka kuwa paroko msaidizi Mwangika kwenda kuwa paroko msaidizi Nyampande. Karibu na Mwanza. Tunamhamisha Padri Deusdedit Maila ambaye alikuwa ameteuliwa kuwa paroko wa parokia Yesu Kristo Mfalme Sengerema na bado yuko masomoni kwenda kuwa paroko wa parokia teule ya Kilimahewa Katoro. Padri amekwisha maliza masomo yake, amekwisha nitumia hata andiko lake la udaktari, anasubiri wampangie tarehe ya kutetea kazi yake ya udaktari, na mara atakapomaliza atarejea. Kwa hiyo atakaporejea yeye ni paroko sasa wa Kilimahewa, sio wa Yesu Kristo Mfalme. Hii namkabidhi Chancellor amtunzie, umtumie vile vile nakala. Na Kilimahewa na dikri yake hii hapa, lakini hii atapewa mwingine. Nyarwanzaja dikri yetu hii hapa, na nakala itakuwa imetumwa kwa maparoko wanaohusika. Naomba umpatie Baba Idili. Tumempandisha kutoka paroko msaidizi kuwa paroko Padri Faustini Makoye kuwa paroko wa Nyampande, na wakati huo ataendelea kuwa mkurugenzi wa shule ya Vema Nyampande. Kwa hiyo baba, umeongezewa mzigo mabegani. Kazi njema. Na vile vile tumempandisha Padri Nduha Edson kutoka paroko msaidizi kuwa paroko wa parokia Yesu Kristo Mfalme Sengerema kuanzia leo. Na muwe naye. Wanabadilikaga wakiwa maparoko, kwa sababu sasa atawajibika. Unajua maparoko wasaidizi ni wazuri, hawadai zaka, hawadai michango, hawaitwi kwa paroko. Msije mkaleta malalamiko. Anaanza uparoko. Hongereni, asanteni. Tunawapanga kazi mapadri wapya.
Wa kwanza ni Padri Abel Nzobe. Tunakuteua kuwa paroko wa parokia ya Bulyaheke kuanzia leo. Wa pili ni Padri Caston Malim. Wewe utakwenda masomoni. Kwa kipindi hiki unaposubiri kuondoka kwenda masomoni, utahudumia kama paroko msaidizi Bomani, lakini mwezi wa 10 utakwenda kwa ajili ya kuanza masomo ya uhandisi, engineering, kwa mambo ya ujenzi, civil engineer wanasema. Tunamteua Padri Deogratias Mwebea kuwa paroko msaidizi wa parokia ya Nzera, lakini atakuwa vile vile mkurugenzi msaidizi wa shule yetu mpya ya Obren, ambayo tunaibadili jina sasa inakuwa ni shule ya Mtakatifu Damiani ambayo tumeinunua kule. Lakini unakwenda kama paroko msaidizi na msaidizi wa meneja wa shule. Na hii ya meneja. Tunamteua Padri Dickson Manimba kuwa paroko msaidizi wa kanisa kuu. Tunamteua Padri Frenki Tinganyilana kuwa paroko msaidizi wa Fatima. Tunamteua Padri Musa Manyanga kuwa paroko wa Mtakatifu Marta Ludete. Tunamteua Padri Revocatus Mahenge kwenda masomoni. Huyu atakwenda kusomea udaktari wa binadamu. Wakati anasubiri kwenda chuoni, atakuwa paroko mshikizi wa Kilimahewa mpaka atakapoondoka kwenda shule. Tunamteua Padri Juvenal Mihayo kuwa paroko msaidizi Kome. Nafasi za utume katika idara za kijimbo. Magesa. Tunamteua Padri Christopher Magesa kuwa rekta wa kituo chetu cha malezi kule Kome. Anakuwa ndio mkuu wa kituo na anaendelea kuwa paroko wa Kome. Wakati huo huo tunamteua Padri Juvenal Mihayo kuwa mlezi katika kituo cha malezi kule Kome, akisaidiana na Baba Magesa.
Tunamteua Padre Juvenal Mihayo kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano ya jimbo. Tunamteua Padre Dickson Manimba kuwa msimamizi au supervisor wa kituo chetu cha kichungaji cha Mtakatifu Damiani hapo pembeni. Tunamteua Dickson Manimba kuwa msimamizi mkuu wa nyumba ya askofu, na hivyo ataishi katika utume wake uaskofuni, ataishi na askofu. Tunamteua Dickson Manimba kuwa mkurugenzi wa idara ya vijana jimbo. Tunamteua Dickson Manimba kuwa msimamizi wa miradi katika ofisi ya askofu. Tunamteua Franki Tiganyilana kuwa mkurugenzi msaidizi wa idara ya katekesi jimbo. Vile vile tunamteua Padre Deusdedith Maila atakaporudi kuwa mkurugenzi msaidizi wa utume wa walei jimbo, nafasi ambayo inaachwa na Baba Hilary Faraja. Na vile vile huyu ndugu yangu yeye nimeshamwambia Mwebea, yeye atafanya vile vile katika shule yetu ya awali na msingi kule Nzera, lakini chini ya usimamizi wa Baba Paroko. Basi ndugu zangu mapadri, huo ndio utume mpya tulionao na kupangana katika utendaji wetu. Na mwisho ninaendelea kuwashukuru kwa uvumilivu wenu. Tuwaombee hawa waliopewa vile vile utendaji mpya ndani ya jimbo. Mungu awasaidie waweze kutekeleza. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.